Mwanamume anatakiwa afanye usawa katika wale wake wengi alowaoa, katika upande wa kulisha chakula na katika upande wa mavazi. Mwanamume ili anatakiwa alifanyie uadilifu, sio yule unampelekea chakula kizuri, huyu unampelekea chakula ambacho ni duni thamani, hakina thamani yoyote. Yule unampelekea mavazi mazuri, huyu unampelekea mavazi ya mitumba ndiyo ambayo wamnunulia, wakati yule mwingine wamnunulia mavazi ya dukani. Bado hujafanya usawa. Watakiwa ufanye usawa baina ya wale wake zako. Yajibu al-adlu baina zawjat, inalazimika usawa na uadilifu baina ya wake wengi. Fi nafaqati wal kiswa, katika upande wa kulisha na katika upande wa mavazi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu. Ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimshukia amesema, man kanat lahu mraatani, yule ambaye atakuwa na wake wawili, famala ila ihdahuma, akaamua kulemea upande wa mke mmoja, yani ikawa kule anapeleka mavazi mazuri, anapeleka chakula kizuri, yani kwa mfano kule apeleka nyama ya mbuzi, huku analeta kumbu, kule anapeleka nyama ya ng'ombe, huku analeta maharagwe. Maana wewe ni mkulima, watakiwa ule nafaka, hautakiwi kula nyama. Huu ni mtihani ambao unaofanywa na wanaume baadhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atakuwa na wake wawili akalemea upande wa mke mmoja, jaa yauma alqiyamati washiquhu mailun, atakuja siku ya Kiyama. Riwaya hadithi hii, ubavu wake ikiwa umezama namna hii, mmoja uko juu, mmoja uko chini, akionekana kama kijeba vile atembea. Vipi bana? Ah, yule alikuwa hafanyi usawa baina ya wake wake. Basi watu wote washakuona, washakujua yauma alqiyama. Allah atuhifadhi inshallah. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 1969. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2133. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, wa mina dhulmi, na miongoni mwa dhulma ambayo ni mbaya, ambayo sio nzuri amama Allah, alla ya'dila almutazawwiju, ni kuto kufanya uadilifu yule aliyeoa, biakthara min wahidatin, zaidi ya mmoja katika wale wanawake, fi nafaka, katika upande wa kutoa riziki, chakula nyumbani, au kismati layali, au kugawa zile siku za kulala, bainahunna, baina ya wanawake hawa. Fayuaqibuhu Allahu bihadha almaili fi yaumi alqiyama, Allah atakwenda kumwadhibu kwa huku kupendelea kwake sehemu moja kuliko sehemu nyingine siku ya Kiyama. Na mpaka baadhi ya maustadhi tunayafanya haya mambo shekhe. Mtu kaoa wake wawili, wake watatu, lakini maal asafi shadid, ukimwangalia ana jikoti na kanzu kubwa, lakini ukija ukitafuta upande wa wake zake, wallahi uadilifu hakuna. Kule analala siku 5, huku analala siku 2. Kule anaacha pesa nzuri ya chakula, huku mwanamke anaachiwa pesa chache, anaambiwa tena ujipange, sio kama niko kwa mwenzako kule utafute nasibu, utanitafutia matatizo na mimi sitaki. Hata kama pesa imekwisha usinitafute, fanya namna yako. Wewe ni ustadhi wa kutokea wapi? Labda nikupe siri, elimu ya kisheria isipokuongoza na kukunyoosha kwenye njia sawa na nzuri, wallahi maulama wanasema elimu hiyo itakupoteza na njia sahihi. Ikiwa elimu ile haikuongozi katika mambo ya msingi, wallahi yakupoteza katika mambo ambayo utakwenda kuadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kana yaksimu baina nisaihi fayadilu, Alikuwa akigawa matumizi baina ya wake zake, alikuwa akigawa baina ya siku hawa wake zake aliowaoa, fayadilu, na anafanya usawa na uadilifu kwa wanawake hao. Wayakulu, kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya usawa na uadilifu kwa wake zake, Allahumma hadhihi qismati fima amliku, ewe Mwenyezi Mungu, huku ndio kugawanya kwangu katika yale ambayo yapo ndani ya uwezo wangu mimi ninayoyamiliki kiufupi. Fala talumni fima tamliku, wala usinilaumu Allah katika yale ambayo wewe ndo unayamiliki. Na hayo anayamiliki Allah ni yapi? Ni hisia na mapenzi ambazo zipo kwenye kifua. Huwezi kufanya usawa baina ya wake zako katika upande wa mapenzi katika tendo la ndoa, huna uwezo huo. Wala amliku, kisha Mtume akasema, na wala sina uwezo wa kumiliki kitu hicho ambacho wewe unakimiliki ya Allah. Fala talumni, usinilaumu, fima tamliku wala amliku, katika kile unachokimiliki wewe, mimi sina uwezo wa kukimiliki. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 1140. Sheikh Albani kaisahihisha fi Hidayati Ruwati, utakwenda kuipata kwenye nambari 3171. Wapenzi katika imani, hivi ndivyo vigawanyo vya uadilifu na usawa baina ya wale wake wengi ambao Mwenyezi Mungu katuwezesha kuwaoa au atatuwezesha kuwaoa. Kwa hiyo uadilifu ambao mimi na wewe hatuuwezi ni uadilifu wa tendo la ndoa na uadilifu wa mapenzi. Unavyompenda huyu sivyo utakavyompenda huyu. Hata katika watoto ni hivyo hivyo, wazazi wako hivyo hivyo. Katika wale watoto wanaozaliwa wale, baba huenda akampenda wa kwanza zaidi au akampenda wa mwisho ambao katika watoto wamezaliwa, au akampenda wa katikati zaidi. Lakini kama baba hatakiwi kuonyesha hisia zake ya kwamba mimi nampenda huyu zaidi kuliko nyinyi, utasababisha matatizo baina ya wale watoto. Yani ibaki siri kuwa ndani ya moyo wako ya kwamba mimi mtoto fulani nampenda zaidi kuliko mtoto fulani au kuliko watoto fulani. Ibaki kwenye siri ya kifua chako. Kwa nini nasema hivyo? Utakapodhihirisha upendo kwa mtoto mmoja kinyume na wengine, itakuwa kama mfano wa mzee Yakubu alayhi salam alivyompenda Yusufu zaidi na Binyamin kuliko hawa wengine 10 waliosalia. Kilichotokea ni nini? Watoto walipoona Yusufu anapendwa zaidi na baba kuliko sisi, walichomfanyia ni nini? Walimpangia njama ya kwenda kumuua. Hatimaye wakaja wakaomba ruhusa, wakakubaliwa, akenda akatupwa kisimani, lengo ili afe. Lakini analolipanga Allah mwanadamu hawezi kulipangua hata siku moja. Wakapita wasafiri wakamuokota, kumbe ndiyo safari ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anataka kumpa cheo na ubora na utukufu, lazima apitie dhiki na tabu akapata hivyo vitu. Akaenda kuuzwa Misri, mwisho akawa waziri Misri, akaoa huko Misri. Kisha wazazi wake wakaenda kuishi pamoja na Yusuf katika ufalme, katika utajiri. Yote haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mimi nina msemo wangu huwa nasema, alhasidu yahsudu. Siku zote hasidi kazi yake kila akikaa anausudu watu. Kwa nini fulani amepata? Kwa nini mimi nisipate? Mwenyezi Mungu mjalie afutwe kazi. Mwenyezi Mungu mjalie afilisike. Mwenyezi Mungu mpe maradhi yasiyopona. Hasidi huyo, waraziku yarzuku. Lakini kila siku mwenye kutoa riziki Allah anaendelea kutoa riziki. Wewe kinachotakiwa ufanye nini? Fandhur wasbir, nyamaza na utazame linalofanywa na Allah.